Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo nataka nikufundishe kwamba unapoota ndoto hizi 11, hata kama we ni mtumishi mkubwa hapa duniani, usipuuze, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anakuonya, anakuelekeza, anakufundisha, anataka kuokoa kwenye jambo ambalo adui amepanga juu ya maisha yako. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani wamejikuta kuna changamoto kubwa, ni kizungumkuti kwenye maisha yao. Unashangaa ndoto fulani ilipotokea mambo yako yote yakaanza kuharibika. Nataka nikuulize wewe, ni ndoto gani umeziota na mpaka leo maisha yako yamebadilika? Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, maono, tena mara ya kwanza, ya pili, lakini watu wengi huwa wajali. Ndipo yafunua masikio na kutia mafundisho. Lakini pia akasemaje? Akiwepo mkarimani kati yenu mmoja katika elfu, basi akusaidie kwenye kutafsiri hiyo ndoto. Lakini pia ikiwezekana, pia kama si mkarimani, basi jitahidi ukiwa na malaika atakusaidia kukujulisha. Sasa nipo mimi mkarimani kwa ajili yako. Mungu amenipa hiyo neema nikusaidie kwa jina la Yesu. Sasa leo tunaenda kuangalia ndoto hizi 11, usije ukapuuza, hata kama wewe ni mtumishi mkubwa. Ndoto ya kwanza, unapoota unakunywa pombe. Kuota unakunywa pombe ina maana ni ishara ya giza, adui kutaka kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana anakuconnect na giza. Yaani tuseme anafanyaje? Anakuconnect na roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za kumkufuru Mungu, roho za hasara, roho za kushuka, roho za madeni, roho za kushindwa kufanikiwa, roho za kuvunja mahusiano, lakini roho za kuja kuconnect na jini mahaba. Kwa sababu gani? Unapokuwa umeelewa ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, lazima ujiulize hilo swali. Kwa nini ulewe? Ndio maana walevi wengi pia ni wazinzi. Kwa nini? Kwa sababu hizo ni roho zote zinazokuwa zinalenga kuchinja, kuiba na kuharibu. Ndoto ya pili, unatembea uchi ndotoni au unaota unashangaa hujavaa nguo. Ndoto hiyo ni ndoto hatari ambayo hutakiwi kuipuuza. Ndoto ya kutembea uchi au kuwa uchi au unaoga uchi ndotoni, ina maana ni ishara ya utupu, wazi, dhambi, kukosa heshima, kupoteza kile ulichonacho. Inawezekana ni mtumishi unashangaa kama ni kanisa linabaki wazi, kama ilikuwa ni biashara inakosa wateja, kama ilikuwa ni kazi au huduma au ilikuwa na kibali kinapotea kabisa. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unaota unashika au unakula yai lililooza. Kitu chochote kilichooza ni ishara ya uharibifu, ni ishara ya dhambi, ni ishara ya kupoteza utukufu, kupoteza baraka, kudharaulika, kudhalilika, kukosa heshima. Unapokuwa umeota hivyo, ina maana ni kazi ya adui kutaka kukupotezea kile kibali na neema ya Mungu ambayo anakuwa amekupa. Lakini ndoto ya nne, unakula chakula chenye wadudu. Je, ulishawahi kula chakula chenye funza au unaona nyama zinafunza au chochote unachoenda kula unashangaa kimeharibika, kimeoza au ni kichafu au kina uchafu? Hiyo ni ishara ya adui kutaka kutia sumu kwenye maisha yako, kukuchanganya, kukuvurugia, kukuharibia na kukuteketeza, kwa sababu adui mission zake ni tatu: kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini ndoto ya tano, unapoota maiti anaongea na wewe. Je, ulishawahi kuona maiti anakutokea au unaongea naye? Ukiota ndoto hiyo si ndoto ya kupuuza, kwa sababu adui anakuwa kazini kutaka kuharibu, kuvunja, kuteketeza na kuchanganya maisha yako. Lakini pia adui anakuwa anataka kushusha thamani, aharibu na kuvuruga kila mipango na mafanikio yako. Unachotakiwa ni kutoacha kuchukua hatua, kwa sababu maiti ile ni giza, ni shetani, ni mtu ambaye amesha kufa. Ina maana ni roho ya mauti inajaribu kuconnect na wewe. Na maandiko yamesemaje kwamba kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna uhusiano gani kati ya kitu kilichokufa na kitu kilicho hai? Kuna uhusiano gani kati ya Mungu na shetani? Lakini ndoto ya sita ni unapoota shimo Refu linatoa moto au linafukuta moto, au unadondoka kwenye shimo refu na lina moto. Hiyo ni ishara ya kuzimu, hiyo ni ishara ya Jehanam, ni ishara ya kupoteza, ni ishara ya kudondoka kwenye hasara, kukosa thamani, kupoteza cheo, muda mwingine hata kuleta ajali mbaya kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya saba ni unapoota wanyama wamefungwa. Je, ulishawahi kuota wanyama wamefungwa? Ishara ya wanyama kufungwa ina maana ni adui anamtumia mnyama kufunga maisha yako. Unamuona pale mnyama amefungwa, lakini wachawi, waganga, washirikina wanapokuwa wanakuloga, unaoshangaa wanachukua mnyama wanamchinja wakinena maneno juu yako, au wanachukua mnyama wanamfunga wakinena maneno juu yako. Muda mwingine unaweza uote hata kufuli imefungwa na ufunguo umepotea, hauupati. Ina maana kuna mtu anafunga hatima yako, anafunga maisha yako, anafunga ndoto yako, anafunga mwendelezo na anafunga baraka zako. Kwa unachotakiwa ni kutoacha kuchukua hatua ili Mungu akusaidie. Lakini ndoto nyingine unashangaa unapata ajali au unakufa kwenye ndoto. Ishara ya kufa kwenye ndoto ina maana Mungu kuna vitu, kuna watu anataka uwaondoe, uviondoe, lakini pia anakuonyesha kwamba kuna kitu kibaya kinaweza kitokee, labda ajali, labda changamoto, labda ugonjwa ambao unaweza kuja kusababishia mauti. Kwa omba uharibu. Lakini ndoto nyingine unapoota unang'atwa na nyoka. Nyoka ni ishara ya adui, ishara ya ragai, ishara ya waongo. Ina maana kwamba unaweza uje udanganywe, lakini pia unaweza uje utengenezewe mazingira ya kutapeliwa kama Adam na Hawa walivyotapeliwa na nyoka, lakini kama walivyodanganywa. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuja kutengwa na Mungu kiroho. Lazima uwe makini. Lakini ndoto nyingine unapoota unafanya tendo la ndoa au unafanya zinaa kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya kukonektiwa na kupachikwa roho ya chuma, ya jini mahaba, roho ya kupoteza kwenye uchumi, roho ya hasara, kuvunjika mahusiano, kukosa watoto, kukosa mwelekeo, kukosa heshima, kukosa kibali, na mwingine kuzeeka kabla hata ya kuzeeka. Unashangaa sura watu hawakupenda, hawakuelewi, kwa sababu shetani anaharibu ili aanze kukutumia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto nyingine unapoota unatembea kwenye maji machafu, unaoga maji machafu, unakunywa maji machafu, hiyo ni ndoto mbaya inayoonyesha kwamba ni ishara ya dhambi, ishara ya kutembea bila baraka, ishara ya kutembea bila ulinzi, ishara ya kukontaminatiwa na kupewa sumu za kichawi na watu wa giza. Lakini ndoto ya mwisho unapoota unakanyaga mavi, kinyesi, au unazungukwa na kinyesi, au unalala kwenye kinyesi, hiyo ni ishara ya dhambi, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kukosa heshima, ishara ya kupuuzwa kwa kila kitu, muda mwingine kupoteza kazi, kupoteza cheo, kupoteza biashara, na maana wateja kukukimbia, Mungu kukuacha, kwa sababu ni ishara ambapo adui amepachika mambo mabaya ya kukutenga na uwepo wa Mungu, lakini pia na uwepo wa wanadamu muhimu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes. Unapokuwa umeota ndoto hizi, ninachokutaka cha kwanza, hakikisha una sali sala ya toba kwa kutumia Zaburi ya 51. Lakini pia jitahidi kumwomba Yesu akusaidie, akuepushe na kila chochote kibaya, lakini pia lazima upambane uache dhambi na kuishi maisha matakatifu. Funga siku 3 kwa imani na ukimwomba Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.